Yaani sijaonana naye leo na siku ya pili. Sijawahi kuonana naye, sijawahi kumtia katika mboni ya macho yangu. Si umeelewa vizuri? Wewe endelea kumtafuta tafuta tu. Nenda kwake, ulizia ulizia, umeshindwa tembea huku vijue vyake vyote mtafute, lakini kwangu mimi hapa kama kituo cha polisi siku hizi haji na mimi kwake siendi, hatukuonana sasa hivi nakwambia siku mbili.
Kwani kuna tatizo?
Niseme tu kwamba hakuna tatizo. Wewe mtafute.
Ah, basi sawa, mimi ngoja nikamcheki basi kijiweni ndugu yangu, lakini kama endapo utamuona mwambie namtafuta.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi swala la eti kumwambia eti bwana mtu fulani anakutafuta sitaweza. Si umeelewa vizuri? Wewe ukiona unataka kumpata kiurahisi, namba zake za simu unazo, mpigie simu, ushanielewa? Au kama ukishindwa, nenda kakae kwake pale barazani. Kawe kuanzia asubuhi mpaka jioni, utakutana naye tu.
Au sio bwana? Basi sawa, mimi ngoja niwahi ndugu yangu.
Sawa.
Aya aya.
Karibu sana bwana.
Asante.
Zimeshinda hata kukaribisha maji kwa sababu najua 50 unayo, utaenda kununua maji ya kandolo mbele kwa mbele huko. Huyu bwana huyu unataka kumpa ajira mtu asiyethaminika, asiyejali hata thamani ya mtu. Shauri lako utajua mwenyewe.
Ah, shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Sasa hizi shemeji yangu.
Nzuri.
Vipi hali?
Safi, namshukuru Mungu.
Naona unatoka sokoni shemeji yangu.
Si unajua ukiamka tena tumbo linahitaji kula.
Kweli kweli. Sasa umguu bwana, mimi natokea nyumbani pale. Nilivyofika nyumbani sijamkuta mtu. Na wewe pia sijakukuta, nimekuta mlango umefungwa. Nimejaribu kuwaulizia majirani, majirani nao wakanambia watu wametoka toka asubuhi. Basi nikaona ni vyema zaidi labda nikachukulia kwamba nitakuwa nimeenda kwa bwana Chumvi Nyingi. Nilivyoenda kwa bwana Chumvi Nyingi nikamuuliza bwana Chali umemuona? Akanambia nina siku ya pili sasa hivi sijamuona. Huyu bwana mkubwa yupo?
Ah, huyu bwana mkubwa kaondoka asubuhi. Si unajua tena mihangaiko saa hizi kumekucha. Aliondoka asubuhi. Basi kama hujamuona kwa sababu simu yake nayo ni mbovu.
Sawa sawa. Shemeji, sasa hivi unajua kwamba kidogo maisha yamekuwa magumu. Na maisha ya ndugu yangu mimi nayajua vizuri. Sasa kuna kijikazi kidogo ambacho nilikuwa nimekipata, nikaona ni vyema zaidi nimshtue ili tuweze kufanya jambo letu. Ndio maana nilikuwa namtafuta bwana mkubwa.
Okay, basi sawa, mimi nitajaribu kuongea naye akirudi nyumbani.
Sawa sawa. Shukrani sana shemeji yangu.
Aya, sawa, mimi naenda sawa.
Aya, aya, safari njema eh.
Aha. Okay. Sasa ndo nishapata picha, nishapata picha wewe.
Na bora
Nishapata picha wewe. Yaani wewe unafanya nini na mke wangu hapa?
hata mke wako anafanya nini ndugu yangu? Bora nimekuona ndugu yangu.
Kuhusu nini? Yaani wewe unaongea naye nini hapa? Na ndio maana kumbe mke wangu nyumbani siku hizi amekuwa na adabu ni kwa sababu ya ujinga unaoniletea wewe. Ufala wako. Ufala.
Mume wangu jamani.
Vipi sasa?
Unafanya nini na mke wangu wewe?
Vipi sasa? Vipi sasa? Vipi sasa ndugu
Unafanya nini na mke wangu?
Mume wangu jamani.
yangu? Vipi sasa? Vipi?
Hakuna cha jamani. Unafanya nini na mke wangu? Kwa hiyo kumbe unaleta mambo yako ya kijinga.
Hem, tulia basi.
Unaleta mambo yako ya kifala.
Tulia basi, tulia kwanza ni kwa Chali, hem tulia basi, tulia.
Njoo nakwambia. Hakuna cha kuchali.
Tulia basi ndugu.
Hakuna cha chali.
Nini sasa?
Unanizingua. Wewe ni mke wangu mimi unataka kunitongoza mke wangu wewe.
Nini sasa ndugu?
Yaani unataka kunitongoza mke wangu wala fala fala hapa. Unataka mambo ya kijinga mimi hapa. Mimi nakaa nahangaika. Napata shida kwa hela, napata hela kwa shida. Hapo ndo mtu analetea masuala ya kifala hapa. Unakuja kutongoza mke wangu mimi. Pumbavu fala yule. Ameenda utanikoma nyumbani huko. Na usiniletee masuala ya kijinga. Wewe unaletea masuala ya kijinga. Unanifanyia ujinga hivi mwanangu mtu akuchukulia mwanamke wako unatoka kubali. Mtu akuchukulia mwanamke wako unatoka kubali. Mimi masuala kuleteana masuala ya kijinga jinga mbele ya mke wangu. Mimi sitaki hata kidogo aisee. Wapi sasa? Sasa usiniletee masuala ya kifala nimesema. Nakuua. Nasema nakuua. Sasa nakuua. Nakuua nakwambia. Unaletea ujinga. Unaletea mimi ujinga. Unaletea mimi ujinga. Unasimama na watu wako, unasimama na watu. Unasimama na watu wako. Mimi na wewe leo. Yesu na mali ya mimi na unasimama na watu. Unasimama na watu wako unafanya mambo ya kipumbavu. Unaleta mambo ya kifala hapa. Unaleta mambo ya kijinga mimi. Pumbavu nini? Na leo hapa sitoki sasa. Mimi masuala ya kifala fala sipendi. Mimi mtu cheza na mimi usicheze na mali yangu aisee. Nitakuua urudi kwenu maiti pumbavu wewe.
Unaletea mimi mambo ya kifala.
Kama nilivyokuambia, nadhani unajua kuwa lengo na madhumuni yangu kwako ni kukuoa. Mtoto mzuri kama yeye nikikuoa nikikuweka ndani ukiona nzalia zalia watoto, ah, la mustale.
Unajua nini baby? Hata mimi natamani yani tuanze kuishi wote hivi karibuni kwa sababu naona kama muda unaenda. Alafu
Nikikupeleka pale nyumbani bla zangu atakuwa akirudi tu pale kuja kutembea tembea nini kuta mtoto mzuri kama yeye jamani.
kweli. Jamani.
Mchumba sasa.
Ndo umekaa unamdanganya mtoto wa watu. Mimi tangia natoka huko nasikia ni nani tena huyu? Kumbe ni wewe. Sasa wewe unamdanganya mtoto wa watu kama utamuona muoa, kuna muoaje wewe chali, unaweza ukaoa wewe ni aje wewe chali, unaleta maswala ya kifala kwa mama la mama hapa ise. Wewe mwanamke gani hapa mtaani umemwacha ise? Yaani umetubakiza sisi tu. Na kwa sababu sisi ni wanaume wenzio. Na tukivaa tena unaweza ukatutongoza ise wewe. Kila mtoto wa kike hapa ulivyokuwa fala sasa eti ili uunganishe naye kiungo chako cha uzazi na chake. Eti unapeleka barua unatia kaka 10,000 10,000. Unaona kama 20 umewatolea wote barua. Utaoa yupi na yupi sasa unadanganya na huyu? Kwamba eti unataka naye kumuoa umemtolea barua suna namna gani kiaje? Yaani yeye mwenyewe kwanza kama ulikuwa hujui, yaani huyu pia na yeye ni hatari. Ni guest gani mama hujaingia?
Ni kaka wewe jamani.
Wewe tulia wewe, tulia ese, mimi ndo naongea. Mimi friji langu bovu aligandishi mwenzio. Friji langu mimi aligandishagi hata kidogo. Ni gesti gani? Sema tu ule ukweli, ni gesti gani wewe hujaingia ese? Ni gesti gani uijui wewe? Na ulivyokuwa mjanja ese, tunapenda sana kutumia mambo ya showtime showtime, kwa sababu unaona ukilala mpaka asubuhi watu watakubana, utakuwa unashindwa kufanya mambo yako mengine. Na hapo ulipo usikuta una oda ya kwenda kwenye showtime, ama tayari ushamaliza oda ya kutoka kwenye showtime. Yaani hapo mmekaa mnadanganyana danganya, yaani mnadanganya eti kuna kando wafu angalie eti Yesu na Maria wantariambe, uona kidoti mdomoni na huyu babla ina ana kidoti mdomoni. Sasa wote si akina vidoti tu nyinyi. Kwa hiyo mnataka muunganishe doti kwenye doti ya doti. Acheni mambo ya kifala, hakuna ndoa hapo.
Yaani hivyo ndo amefanya Chari. Anaelewa kabisa mimi naye tupoje, anafanya hivyo. Ni adabu ya wapi anakufanyia jambo la hovyo namna hiyo?
Blaza, mimi kantukana mbele yule mwanamke. Matusi yote kaongea unayojua wewe blaza.
Shubasted, shubasted. Halo. Yaani hilo jambo limeniuma. Na ninachokuambia kuanzia sasa hivi tayari nishaingia katika huo mradi. Yes, anajifanya chariwara. Chariwara, si chariwara. Mie chari wa Tanzania nzima. Unipeleke huko ara nipo, untosi unipeleke gereza hili nipo, untosi unipeleke wapi? Mie chari chari tu. Ananiletea mambo yake uchaliwara hapa. Mie nitamtuliza, we tulia mdogo wangu.
Alafu jambo jingine blaza, wewe unajua kabisa yule mwanamke mimi sio kimada. Yule ni mwanamke ambaye tumemtolea barua kabisa na yeye kaja kaongea maneno yote pale blaza.
Jagul, jagul. I see. Wait. Yule bwana angalie watu wa kuchezea. Lakini sio familia hii ya Mkojani kama Mkojani, Mkojani bin Daruweshi, Shubasted. Alo. Yaani balaa hili ni zito. Hii ngoma tayari nshaivaria kibwaya. Wanakuambia utamu wa ngoma uingie kati ucheze, na kucheza lazima unywe pombe. Nitamlewea yule. Sijawahi kulewa hata siku moja, nitamlewea yule. Nikikutana naye mie ni matusi, tunamtukana mpaka BASATA wanikamate. Shubasted. Sasa bwana Chaliwara, mimi kuna habari kusema ukweli nimezisikia, sikupenda. Lakini wewe ni mtu mzima mwenzangu. Hivi ni vitu vya kukaa tu na kuongea, haina haja ya kutengeneza uadui. Maanake kati ya mimi na wewe sijajua mkubwa nani. Hapa tungewapata wazazi wetu au makadi ya kliniki, lakini Mungu anajua. Sisi wote ni watu wazima, umri umeshakwenda. Sasa jinsi tunavyoheshimiana, hata kama yule mdogo wangu angekuwa amekukosea kitu, hukupaswa kutukana naye yule, ni kujikashifu. Wewe ilibidi unifuate mie kakae. Tukae chini tuzungumze. Uniambie bwana, mdogo wako kuna moja mbili tatu, tunamwadhibu, tunakata fimbo, tunamtandika, ni mdogo wetu wote. Lakini kutukana naye mbele ya mpenzi wake, umezungumza mambo ya kashfa, umemkashfu yule bwana, uchumba kule umekufa, havijulikani kama ndoa itarudi tena ama la. Bwana umekosea bwana.
Aise Mkojani, mimi niko nakuonaga wewe ni mtu mwenye akili sana aise. Kumbe yani aise ni hamna kitu aise kabisa. Kwa hiyo mwenyewe yani ndo yani umekatika, yani umekatisha katisha, yani umepita pita huko ukapita pita, yani umepita pita ukakatisha katisha vichochoro, yani ukakatisha katisha, yani ukaja mpaka hapa kuja kuniambia hayo maswala ya kipumbavu aise cha langu wewe.
Ah, Yaani mimi nimekuja kuzungumza upumbavu kweli? Nimeacha mambo yangu. Nimekuja kutengeneza hili jambo liishe, lisiwe la uadui. Wewe mbona huna jema wewe?
Yaani wewe na hao ndugu zako wote mimi nawaona ni wapumbavu na ni mbulula tu.
Mie mburura. Aisee, mie mburura. Wewe unajiamini nini wewe? Wewe kwani unajiamini sana hapa mjini? Wewe nani ndugu yangu? Kwa nini wewe hutaki kuzungumza na vizuri kila kitu wewe ukifautu huko juu kama antena? Manake ni nini? Eh?
Aha, kwa kumbe umetoka huko ni yako utusuluhishe, yani uweke amani eh.
Mimi nataka amani. Wewe nimekuja kukusema umekosea, kusema bwana Mkojani, samahani ndugu yangu kwa hilo jambo nimeteleza kibinadamu. Unashindwa.
Sasa sikiza nikwambie aisee. Mimi hayo amani unasema wewe mimi siitaki vile vile. Na ndo nishafanya sasa, na unasemaje sasa?
Ah, mimi nikisema kweli, nidhamirie kusema, takubali.
Eh.
Rafiki yangu, njoo nikwambie.
Oya, mimi nichalia ala ise. Hiyo michezo mnafanyana nyinyi watoto wa bondeni huko. Mimi aisee usiniletee maswala hayo ya kifalafala. Nitakuzingua, nitakuzingua, nitakubabua sasa hivi. Usilete mambo yako ya kifalafala hapa.
Umesema nseme. Mie sitaki kusema kwa kupayuka, vitu vingine tunaongea tu wenyewe. Haki ya Mungu. Rafiki yangu, njoo nikwambie, njoo. Wewe mshikaji wangu, rafiki yangu Chariwara. Sio bango kweli. Njoo nikwambie rafiki yangu. Wewe shauri yako.
Na mambo ya kifalafala unaleta ujinga eti mwenyewe ndo umejiona umekuja na vitu vya msingi kuja kuniambia. Yaani wewe ni bonge moja la mbulula na yani nashangaa hiyo unanichukuliaje michalia ala wewe. Yaani wewe Mkojani, wewe ni mtoto mdogo sana aisee wewe. Yaani unajiona mwenyewe na vimsuli msuli vyako hivyo, sijui kwa sababu una matatizo gani, sijui ya kiafya, ndo unajiona eti ndo umekuja eti ndo unataka kunimuwezi kunimudu wewe.
Ndugu yangu mimi kwa nashukuru kwa kunikaribisha. Lakini sasa hivi ndugu yangu umekuwa adimu, hauonekani. Yaani hauonekani kabisa. Nimejaribu kusema huyu mtu kweli nikienda kwake nitamkuta, lakini bahati nzuri nimekuja nimekukuta. Hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi ndugu yangu unaendeleaje
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea vizuri, napumua bila ushuru. Mwenyezi Mungu hajaniomba kunguru. Kila kitu kiko bulbul.
kwanza? Kwanza niseme kitu kimoja. Wewe uko salama, lakini mimi nimepita kwa Chaliwala yule. Haki ya Mungu hayuko salama. Anaumwa kwelikweli. Umeelewa? Tena anaumwa, anapokuambia anatetemeka kama ana madegedege. Nikasema unaumwa nini ndugu yangu? Umeelewa? Akaniambia mimi mwenzako naumwa kweli kweli. Lakini cha ajabu wakati huo anapojaribu kuongea anakutaja taja wewe tu muda wote. Oh, sijui Mkojani, sijui Mkojani. Nikasema Mkojani kafanya kitu gani?
Kafanyaje? Kafanyaje?
Sasa mimi ninapokuja huko ndugu yangu, wewe tulia, mimi nataka nikuhadisie. Mwisho wa siku nataka kukimbilia kimbilia, unakimbilia wapi sasa? Yaani kifupi mimi kanielezea. Nikamuuliza kwani tatizo nini? Akaniambia bwana, mimi nimemkosea sana bwana Mkojani. Kutokana na story aliyonipa, nikasema moja kwa moja ndugu yangu, kwa sababu nakujua, kwa hivyo utakuwa ushaanza kumtekenya. Ushamtekenya. Nikasema wewe umeshachezewa, ushapigwa kijini kidogo dogo. Umeelewa? Kwa sababu nakujua ndugu yangu, katika nguvu zingine za upande wa pili wewe unazo kubwa tu. Umeelewa? Tena wewe jambo dogo unalifanya jambo linakuwa kubwa. Ushanielewa? Kupitia hii story aliyonipa yeye, nikasema moja kwa moja ndugu yangu atakuwa kupiga jini. Tafadhali nakuomba mwana Mkojani, niko chini ya miguu yako. Chonde chonde ndugu yangu. Msamee. Kakosea, msamee.
Yaani usichokielewa ni kwamba yule bwana mkubwa yeye anajifanya ni Chaliwara. Watu wamuogopi. Sasa mimi siogopi hizo zara hii zara o. Siogopi huo Chaliwara, siogopi. Hapo ara kwenye nikiingia wananijua kwamba Mkojani, kama Mkojani bin Daruweshi kafika. Unataka kunitisha mambo ya Chaliwara? Awe Chaliwara, siogopi. Chariwa B siogopi, Chariwa S siogopi. Siogopi herufi hizi, herufi kwamba ujifanye mimi sijui Chariwa wapi. Siogopi kitu. Si unaniliwa? Lazima akifika sehemu awe na adabu, kuna elimu ya adabu, aweze kuuliza wazee. So anavamia vamia mitaa ya watu kujitia tia ujivuni ujuha kwamba watu wamuogope. Hapana. Makosa yake ni kujifanya yeye anataka kumiliki watu. Kwa hiyo watu wanamtuliza. Si tuko Dar es Salaam kitambo hii. Mimi niko Dai. Pale Buguruni ndio ilikuwa bandari. Kipindi hicho Posta, Kariakoo, Mnazi Mmoja, kote kule ni maji. Meli zinaanzia Buguruni Marapa. Ndio bandari ilipokuwepo. Kwa sababu bahari ina kawaida ya kusogea sogea.
Yaani unaweza ukaenda baharini ukakuta hakuna maji, bonge la jangwa ndio inasogea hivi. Hata ile Coco Beach ukiangalia sasa hivi iko mbali na maji. Ukifika Coco Beach pale unachukua boda boda tu unaikuta bahari mbele kule unaenda kuogelea. Kwa hiyo bahari inasogea. Sijui unanielewa? Chips yai zinakuja, mie nipo da. Zimeletwa na wazungu. Kipindi hicho sisi tunakula viazi, tulikuwa tunaita viazi mbatata. Hakuna mambo ya chips. Unakikuta kiazi mbatata sana sana Wapemba walikuwa na kitia rangi kinaitwa kachori basi. Mayai unakaanga kimpango wako na mafuta ya kimbo basi. Sijui unanielewa? Zinaingia chips yai, chips samaki, chips kuku, bwana. Mimi nipo. Anataka kunitisha kitu gani sasa?
Unaonekana
Lazima awe na adabu na watu. Shubastic. Ansubiri.
wewe bahari limeanzia Buguruni wapi na wapi?
Nifate.
Lakini ulikuwa umezungumza na nini?
Shubastic, nifate.
Yaani mimi nilikuwa naulizia Buguruni bahari limeanzia wapi?
Na bwana unanielewa?
Bwana vipi? Shali wala. Tulia sasa, nimemleta bwana akusaidie.
Hebu tulia hapo. Tulia hapo.
Nikae.
Kaa chini.
Sawa.
Tulia.
Mtu anajiamini na kazi yake. Amka!
We mtu gani? Umekimbiwa mpaka na mke. Familia yote haikutaki. We mtu gani unakuwa huwezi kuishi vizuri na wenzio? We uko juu juu tu, yani we ndo mbabe mbabe wewe. Ni adabu gani hiyo? Sasa hiyo chali yako ya ara waambie wenzio, mkija huku pwani muishi vizuri na watu. Ukidai wewe ukifuatwa wewe utimi tu, unajibujibu jeuri. Watu wanafanya kazi wanakudai wewe jeuri tu, mara upokei simu. Tunaumia, elewa, tunaumia na sisi. Ningekulaza kitandani, lakini ushukuru Mungu huyu bwana kaja kukuombea msamaha. Shubastic. Shubastic.
Hebu samahani sana Mkojani. Nashukuru umemsaidia, lakini nataka niulize hiyo talenti umeipata wapi? Talenti ya kuloga na kuzindua mwenyewe.
Studio. Niliona wenzangu wanatunga alafu wanaimba wenyewe.
Sasa atakuwa kwa makochari. Bwana tulia.
Aise, hapa nikurudi tu Chuga aise. Haya masuala ya Dar es Salaam haya hapana. Nirudi Chuga nikawe mtu mpya. Nifungue kibanda changu pale kwa Mlomboa kuuza vimbuzi, niwe mtu mwema. Sasa hivi hata mtu akinitukana simjibu aise. Mkojani ndivyo alivyo kilu. Alikuwa ananipoteza kweli huyu eh. Nabadilika kuanzia sasa aise.